Oh, ame, haleluya, ame, unaweza. Nasogea Bwana mbele zako leo, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako leo, nitakase kwa huruma yako, E Baba.
Sogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku. Nasogea Bwana mbele zako, tembea nami siku hadi siku.
Ndugu msikilizaji, niendelee kukaribisha sana katika ibada hii ambayo Mungu ametupa kutafakari neno lake la uzima, na kipekee sana niwakaribishe katika jina la Utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunapoanza ibada hii. Na kila mmoja wetu, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza, niendelee kukushukuru kwa kutoa na kutenga muda wako. Na kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe channel yetu, lakini pia usiache kushare link hii ili maarifa haya yaweze kuwafikia na watu wengine, na hatimaye kupitia mimi, kupitia wewe, tutakuwa tumepeleka habari njema kama Yesu alivyotuagiza, ya kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, maana yake kawafundisheni. Kwa hiyo kwa wewe kushare link hii inasaidia pia kupeleka habari njema ili watu waendelee kuwa wanafunzi, ili watu tuendelee kujifunza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na siku ya jana tulianza somo ambalo tulikuwa tukizungumza kwa habari ya adui wa wito. Najaribu kukutazamisha maadui wa wito au vitu vinavyoweza vikasababisha wito wako ukapata changamoto na vikasababisha ukashindwa kufanya ulichotakiwa kukifanya kulingana na wajibu ambao Mungu ameweka ndani yako. Na nikukumbushe na niwakumbushe kama ni mara yako ya kwanza, ya kwamba kila mmoja aliyeumbwa na ambaye unajijua upo hai na unajitambua, ujue wewe ni kati ya watu ambao Mungu aliwatazama akiwa kabla hajakuleta duniani, katika listi ya watu ambao alikuwa na hakika anawaleta duniani ili waleta mabadiliko, wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo kama nilivyosema katika kipindi kilichopita, asitokee mtu akakuonesha au akakudharau au akakuonyesha kwamba hufai. Kama Mungu alikuona unafaa, hebu rudi kwenye track ya Mungu. Tunapojifunza sasa hili somo linakusaidia kurudi kwenye wito wako, kwa sababu wito wako ndio kitu kipekee ambacho kinakutofautisha na wengine, na ndicho kitu kinachokupa nafasi ya kufanikiwa na kustawi. Angalia kwenye Biblia, hakuna mahali ambapo namkuta mtu amestawi tu, amefanikiwa tu. Ni pale ambapo amekaa kwenye mkondo wa Mungu, lakini pia amekaa kwenye wito wake, ndipo utagundua anaanza kufanikiwa. Basi katika siku ya leo naanza kukuonyesha adui wa kwanza ambaye katika mfululizo wa somo hii nimeweka kama adui wa kwanza, lakini haina maana kwamba hii ndiyo ya kwanza na zingine pengine hazina umuhimu. Nimeiweka tu hii ya kwanza. Kwa hiyo adui wa kwanza ni kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na ningeanza tu kukuonyesha kwamba tabia ya kupenda pesa au kupenda fedha inaweza kuwa adui mkubwa wa wito ambao Mungu ameweka katika maisha yako. Fedha inapokuwa kwa Mungu Inapotumika kwa njia njema na ya wema na nzuri kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu, inafanyika kuwa baraka kwa watu, inafanyika kuwa baraka katika maisha ya watu, ikitumika katika njia njema, ikitafutwa kwa njia sahihi. Fedha ni jawabu zuri sana la maswali na changamoto na matatizo mbalimbali. Biblia inatuonyesha, tutaona baadaye. Lakini pia fedha hii ikiwa mikononi, ikiwa kwenye mikondo au ikiwa kwenye njia ambayo sio ya Mungu, hii fedha inaweza ikatumika vibaya kuvuruga maisha yetu, kwa sababu inapotumika nje ya mfumo wa Mungu au inapotafutwa kinyume na mapenzi ya Mungu, maana yake ni kwamba adui anaitumia kama silaha. Haitumii kama chombo cha kutusaidia kutatua matatizo, kinakuwa ni chombo chake cha kumsaidia kutuangamiza na kutuondoa zaidi mbali na ufalme wa Mungu, ili tusiweze kumwona Mungu, tuone fedha ya kwamba ni jawabu letu. Lakini kumbe ni kwamba tumeifanya hivyo kwa sababu ni chombo ambacho shetani anakitumia wakati mwingine, ni silaha ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya kutupoteza pale tunapokuwa tumeipenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Na ndio maana kwenye Mathayo 6 mstari wa 24 anaeleza, anasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Pale kwenye neno mali unaweza ukasema pesa, ukasema fedha. Hamwezi, Biblia inatuambia. Na ukiona mahali Biblia inasema kitu, ni kitu ambacho kimeproviwa kiroho. Maana yake kama Yesu mwenyewe anazungumza, maana yake ameprove, viwango vya kiroho vimeona kabisa ya kwamba hatuna uwezo wa kutumikia hivi vitu viwili. Na fedha au mali, ningesema tu kwamba ni kati ya vitu ambavyo Mungu aliviweka katika maisha yetu kwa kutumia busara na hekima na vipawa vya watu mbalimbali, ili fedha iweze kutumika kwa ajili ya mambo ya kiuchumi, mambo ya kutatua haja mbalimbali za maisha, mahitaji yetu ya maisha. Lakini pia ni mfumo ambao pia fedha imesaidia kuwepo na mfumo wa network ya biashara, jambo ambalo ni nzuri sana. Kwa hiyo ukitazama fedha ni jambo zuri, lakini ndani ya fedha Mungu aliweka nguvu. Kuna nguvu ya kiutawala, kuna nguvu ya mvuto. Ndio maana unaona katika Mhubiri 10 mstari wa 19, Mhubiri 10:19 anasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na hapa ningetamani tu kusema fedha ina nguvu ya kimaamuzi, ina nguvu ya kiutawala, ina nguvu ya kimvuto. Na ndio maana kama kuna mahali ipo fedha inaweza ikajibu majibu yako, changamoto zako. Automatically fedha itakuwa na nguvu ya kukuvuta upande wake kuliko wewe kuweza kuitawala. Lakini pia ni chombo, fedha ni chombo cha kutatua, ningesema, matatizo mbalimbali ya kidunia kama vile kununua chakula, maji, kununua, kuwa na nyumba, kujenga na kuendeleza miradi mbalimbali. Lakini pia haiwezi kutatua matatizo yote. Nikukumbushe, haiwezi katatua matatizo yote, licha ya kwamba inaweza kuwa na majawabu ya kila jambo. Kwa nini nimezungumza hivi? Kwa sababu si kila jawabu ni sahihi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni jawabu, lakini ukilifix katika tatizo lako, hilo jawabu yawezekana haliwezi likajibu zile changamoto zako. Na kwa msingi huu sasa tunaona wazi kwamba Mungu na fedha ni kama pande mbili zenye mamlaka, pande mbili zenye nguvu, pande mbili zenye uwezo wa kuvuta nafsi, moyo na maisha ya mtu. Na hii ni kutokana na kwamba pande zote hizi mbili zinadai utii na kujitoa kwa dhati, zinayo mamlaka. Na kwa hiyo fedha ikiwa mbele yako leo inafanya maamuzi ya baadhi ya vitu.
Ndio maana ukiwa na fedha kidogo huwezi ukaamua kula chakula cha gharama. Fedha yako ndiyo itakayoamua ule chakula cha bei che. Kwa nini? Kwa sababu ina maamuzi, imepewa hayo maamuzi. Kwa hiyo tunatakiwa kuelewa kwamba fedha ina nguvu, ni kweli, ya kugeuza moyo wa mtu, ni kweli kabisa. Na ndio maana angalia, wako watu wengi ambao katika maisha yetu kilichomsababisha aingie kwenye tatizo ambalo mpaka leo ni ngumu kuweza kulisolve, ni ngumu kuweza kutoka, ni kwa sababu fedha ilimvuta, ni kwa sababu fedha ilimkamata. Angalia, wako watu leo wako jela, wako watu leo wanaua watu, wako watu leo hawamheshimu hata Mungu. Ni nini? Ukiangalia fedha, nguvu ya fedha imewavuta. Na ndio maana wako wengine hata hawaoni ya kwamba pengine jambo hili linaweza likawa ni baya, kwa sababu tu anataka fedha, kwa sababu tu anaiabudu fedha. Sasa zipo sababu chache zinazoweza kutusaidia kuona kuwa fedha ina nguvu ya kugeuza moyo. Ni vizuri ukaona, usije ukafikiri ni fedha ina nguvu ndogo. Imepewa nguvu kubwa sana inayoweza kubadilisha mustakabali wa maisha. Hata mtu ambaye alikuwa ameitwa vizuri kabisa, alikuwa mwombaji mzuri kabisa, alikuwa ni mhubiri mzuri kabisa, lakini alipotanguliza fedha mbele, ameanza kuona fedha ndio inatatua kila kitu. Hata maombi ameacha kuomba, ameacha hata kusoma neno na kuzingatia, kwa sababu anaona watu pengine wanampa fedha, watu wanaleta fedha. Maana yake anaona hilo ndilo lililokuwa kusudi lake. Lakini nikukumbushe ndugu yangu, mtumishi mwenzangu, mahali popote ulipo, hatukutumwa kuja kukusanya fedha, hatukutumwa kuja kutafuta fedha, hatukutumwa hivyo vyote vipo. Ndio maana Biblia inatuambia mali na vyote vijazavyo nchi ni vya Bwana. Na ndio maana kuna wakati Mungu anafika mahala kwa ujasiri kupitia watumishi wake mbalimbali, anasema wewe tafuta ufalme wangu na hivyo vingine vyote mtazidishiwa. Lakini unaweza ukaona mwendo wa sasa, watu wengi ambao tunaitwa ni wahubiri, tumeacha kuhubiri habari za watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Tumegeuka na kuhubiri habari za kukusanya na kuwa na mali na kuwa matajiri. Sikatai kuwa na fedha, lakini kumtanguliza Mungu ni jambo la kwanza, na hizo fedha zako. Kumtanguliza Mungu na hilo jengo unalojenga ni jambo la msingi. Kumtanguliza Mungu na huduma ulionayo ni jambo la msingi. Vitu vingine vyote tutazidishiwa, ninakuhakikishia, tukimtanguliza huyu Mungu. Sasa ziko hizi sababu chache. Sababu moja ya kwanza inayoonyesha fedha ina nguvu, moja ni kupenda fedha, kama alivyozungumza kwenye Timotheo wa kwanza 6:10 ya kwamba fedha ni mzizi au ni chanzo au ningesema shina ambalo linaweza likatumika kwa ajili ya kufanya mabaya au kusababisha mabaya ndani ya mtu. Timotheo wa kwanza 6:10 anasema maana shina moja la mabaya, maana yake yako mashina mengine. Shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Tumekwisha kuzungumza hapa. Anaonyesha ya kwamba hatujakatazwa kutumia fedha, lakini tunatahadharishwa namna ya kuitumia na kuitafuta. Kwa tahadhari hii inatusaidia tuone kwamba fedha kama fedha ni fedha, lakini ndani yake kuna shina, ndani yake kama fedha kuna mzizi. Usione tu fedha ukaiona tu ya kawaida inakununulia nguo, unatumia kusafiri, lakini ndani yake kuna shina. Hilo shina linasaidia kutuonyesha kuwa fedha inaweza kutumika kwa mambo mazuri, lakini pia usipokuwa na heshima kwa Mungu, kumtanguliza Mungu, hiyo fedha inaweza ikatumika katika mambo mabaya, na hatimaye hata kile ambacho Mungu alikuwa amekuitia kukifanya duniani kisiweze kutimia, kwa sababu tumeanza kwenda kupenda fedha kuliko kumpenda huyu Mungu ambaye anatupa fedha na ambaye ni mmiliki wa hizo fedha. Lakini pia jambo lingine linalotuonyesha kwamba fedha ina nguvu, fedha imepewa sifa ya Bwana, Imepewa sifa ya Bwana, yani kitu chenye nguvu katika mabwana wengi. Ndio maana Mathayo 6:24 imeandikwa hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Neno liko wazi, hatuwezi. Kwa hiyo usijitutumue wala usijitetee. Yaani ni kwamba aidha unamtanguliza Mungu na hela akusaidie namna ya kuipata fedha iweze kukuheshimu, au uiheshimu fedha na umwache Mungu. Na Yesu hapa anafundisha ya kwamba haiwezekani kumtumikia Mungu at the same times ukatumikia mali kwa wakati mmoja, kwani upendo wa mali unaweza ukakufanya wakati mwingine umdharau Mungu, uone hakuna sababu ya Mungu tena. Ndio maana kuna hoja katika dunia ya sasa ambayo wengine kwa sababu teknolojia imekuwa, wakati mwingine wanasema hakuna haja hata ya Mungu. Moja wapo ya shina au jambo ambalo linasababisha waseme hivyo ni kwa sababu sio sayansi tu, lakini wengine ni kwa sababu wana fedha. Wengine wanawaza hata kwenda kuishi kwenye sayari zingine. Kwa hiyo wanaona hakuna haja ya Mungu. Lakini pia fedha ina mvuto. Fedha ina mvuto. Nikikwambia fedha ina mvuto, maana yake ina uwezo wa kuvuta mioyo ya watu. Mahali popote ambapo kuna fedha, kila mmoja anataka aende, kama vile nzi wanapoenda kwenye mzoga. Ndio maana Waebrania 13:5 inasema hivi: msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa. Sasa hili neno nasema msiwe na tabia, maana yake ni kwamba hii inamaanisha kwamba tunaweza tukajikuta au tukavutwa kuingia kwenye tabia mpya kwa sababu tuko katika mazingira ya kutafuta fedha, au tumeona fedha, au fedha ipo mahali, au tunatamani fedha. Unaweza ukawa exposed kwenye fedha alafu tabia yako ikabadilika. Na ndio maana anatuambia msiwe na tabia. Anatamani kutuonyesha tabia hiyo inaweza ikainuka. Hata kama mnampenda Mungu, mumeokoka, ni wa Kristo, ni wa dini fulani au ni viongozi mahali fulani, tabia ya kupenda fedha inaweza ikaongezeka ndani yenu. Sasa hakikisheni mnaisuppress. Kwa namna gani? Msipende sana. Ni fedha ni nzuri, lakini msiabudu. Kulingana na utafiti, nimejaribu kuangalia utafiti wa theolojia wenzetu, wanaeleza, wanasema kupenda fedha kunaweza kupelekea mtu kupoteza mwelekeo wa kiroho na hatimaye akasahau kabisa wito wake. Na hapa watumishi, wachungaji, maaskofu, maaposto, wainjilisti wote, sijui manabii, na sisi wachungaji, jamani, ni wasii sana. Katika jamii ya sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la watu ku-exchange, kuacha wito wao na kuanza kuwafanya biashara. Wameacha kuhubiri, tumeacha kuwaambia watu habari njema na tumegeukia kwa watu wa kutafuta fedha sana, as if kama ndizo ambazo Yesu alisema zitatupeleka mbinguni. Ametuambia hapa hatatupungukia, hatatupungukia. Lakini pia mtu mmoja anaitwa Philip Gottschalk anasema kwamba pesa imekuwa kama dini kuu duniani ikishindana na imani ya Mungu kabisa. Hili ninakubaliana naye. Imefika mahali ambapo fedha mpaka watu wanatoa fedha ili kuombewa, wanatoa fedha ili kushauriwa, wanatoa fedha. Mtu anaweza kaenda kwenye huduma anamwambia, usiponilipa cha kwangu siwezi kuhubiri, usiponilipa cha kwangu siwezi kupiga kinanda, usiponipa cha kwangu siwezi kuimba. Ndugu zangu, niwakumbushe, fedha isije ikawa dini, fedha isije ikabadili imani yako, fedha isije ikabadili mwenendo wako. Mtangulize Mungu katika wakati ambao usiojua Mungu atakuinua na atakufanya kuwa heri. Lakini ukitanguliza fedha, hakuna siku unaweza ukafanikiwa. Utaanza kutafuta njia za vichochoroni ambazo mwisho wake haina faida, ni fedheha kubwa ambayo wakati mwingine wengi wetu tumekuwa tunaishi na fedheha hizo Kwa sababu tuliamini watu fulani watatutoa kimaisha, watu fulani wana fedha, kwa hiyo ni mkubali, ni mwabudu huyu. Na imefika mahali kwa mtu akiwa na fedha anaonekana kama ni Mungu kabisa. Hata wachungaji wakati mwingine kukemea dhambi kwa hao watu hatuwezi. Hata wakati mwingine maaskofu, hata wakati mwingine wainjilisti, wakati mwingine maprofets watazungumza vitu vingine, lakini kumwambia kwamba hii ni dhambi na kutesa, badilika, kwa sababu tu ana fedha, tu anashindwa. Ndugu zangu, niwakumbushe ya kwamba katika maisha haya tunatamani sana kufanikiwa, lakini tusimwache Mungu mbali, alafu tukadhani fedha zitakuwa jawabu la maisha yetu. Ni kweli yako majawabu mengi, lakini fedha haina majawabu yote. Nimalize kwa maneno haya ya Dr. Ligon Duncan. Anasema kwamba kupenda fedha ni chanzo cha kutegemea mali badala kumtegemea Mungu. Na hapa ningesema ni chanzo pia cha kutengeneza roho au kuchochea tamaa. Ni chanzo cha kuchochea pia tabia ya choyo, kwa sababu lazima katika hayo mazingira, kama tunapenda sana, tunaweza tukajikuta pia moja ya mabaya yatakayotukuta ni kuishi katika maisha ya udhalimu. Ninakuombea sana Mungu akusaidie. Ninafahamu Mungu amekuita kwenye eneo lako, lakini kuna namna ambavyo shetani anaitumia fedha kama silaha ya kukutoa. Ingawa bado hujaona, ninakusihi anza kuona, usije ukafika mahala ukapotea moja kwa moja, kwa sababu nina hakika hakuna yeyote ambaye aliabudu fedha aliweza kutimiza safari ya utumishi wake hapa duniani. Hakuna yoyote ambaye aliabudu fedha amekuwa katika kuendelea mbali. Zaidi ya yote tumebadilika. Unamkuta huyo mtu yuko sehemu moja, hakuna maendeleo yoyote. Sawa, utakuwa na fedha na magari mazuri, suti nzuri, kanisa lililopambwa, lakini Mungu kama sio senta ya hayo yote, kuna namna ambavyo adui amekuteka. Mungu atusaidie na tufunge kwa maombi tunapomaliza na tunapoendelea kutafakari. Mungu wetu mwenye nguvu na neema, tunakushukuru kwa ajili ya mafundisho ya hekima uliyoyatoa kupitia neno lako hili. Tunakuomba utusaidie kuelewa na kutambua hatari ya kupenda fedha na jinsi inavyoweza kuvuruga wito pamoja na maisha, pamoja na mtazamo wetu wa kiroho na imani yetu ambayo Mungu umetupa. Baba, tunakuomba utupe hekima ya kuelewa na kutumia mali na fedha vizuri kwa busara katika namna ya kukupendeza wewe. Tusaidie kuwa na moyo wa kuridhika, moyo wa kukupenda na moyo wa kukuheshimu pamoja na vitu vichache au vingi ulivyotupa. Ninaomba ukaendelee kuponya pia na mahusiano yaliyoharibika kwa sababu ya fedha. Naomba ukasaidie Bwana hata makanisa yaliyogawanyika kwa sababu ya shida ya fedha. Naomba usaidie pia hata kwa watu waliokosana, watumishi wa Mungu waliokosana kwa sababu ya kupenda fedha. Tunakuomba utulinde dhidi ya tamaa na choyo. Utusaidie kuwa na mtazamo sahihi kuhusu mali. Utusaidie kutambua kwamba wewe ni chanzo cha furaha na kweli, na ya kwamba fedha haiwezi kutatua matatizo yote isipokuwa wewe ndiye mwenye majibu yetu yote, tena ya kweli na ya uhakika. Tunakuomba utubariki, utuongoze katika njia zote katika siku hii ya leo Bwana. Tuendelee kutimiza wito, tuendelee kutimiza yale uliyotutuma kufanya. Tunakuomba haya yote katika jina la mwanao Yesu Kristo, Mwokozi na mpatanishi wetu, ambaye ni Bwana na ni Mwokozi, njia, kweli na uzima, na kila mtu mwenye pumzi na akili na kusema amen. Basi Bwana Mungu aliye mwaminifu kubariki na kulinda, kuangazie nuru za uso wake na kufadhili, kuinulie uso wake daima na kukupa amani, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.